Mafundisho ya dini kuelekea kipaimara ni miaka mingapi?
Tatu.
Mitatu. Mwaka wa kwanza mtoto anajifunza maisha ya sala. Mwaka wa pili anacheza na Biblia. Mwaka wa tatu ndio ile katekisimu ile akiwa anarejea kwenye Biblia. Mwaka mzima ile Biblia ajue ina vitabu vingapi, kwenye vitabu hivyo kuna nini, wa nani na nini, ile mafundisho yale msingi na namna ya kuifungua Biblia, kusoma Biblia. Ila mwaka wa kwanza ule hasa maisha ya sala, rozari nini, sala za asubuhi, sala za jioni, malaika wa Bwana na nini, zote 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 zote. Ndio mwaka ule wa kwanza mtoto anajifunza zote. Akiulizwa swali linalohusu sala, hatutegemei tuone anafanya nini.
Alokuwa
Mwaka wa pili Biblia hii au anaifahamu. Agano la Kale na vitabu vingapi? Vipi? Kuna vitabu vitano vya Musa, ni vipi? Zaburi ni vitabu vipi? Zaburi zipi? Sijui vitabu vya manabii vipi? Vya waamuzi sijui na nini, vyote wanajua. Agano Jipya kuna Injili, kuna nyaraka, sijui kuna nini, nani, nyaraka za nani, vitabu vipi na kwa mtindo gani, vimeandikwaje, kuna ujumbe upi na nini, hivyo vyote mtoto anacheza navyo kwa mwaka.
mzima.
Mwaka unaofuatia ndio ule sasa anacheza na hii katekisimu hii ndogo yote, sasa ndo anaiunganisha na imegawanywa hivyo kwa sababu tufanye nini tupate kufika mbinguni? Tumsadiki Mungu, tushike amri zake, tupokee sakramenti. Zipo nani tatu, na hata katekisimu imegawanywa hivyo hivyo: kanuni ya imani, amri za Mungu, sakramenti na sala. Ile katekisimu ndogo imegawanywa hivyo. Ile maana yake pia ndio ule mwaka sasa, muda wale wanapojiandaa kwa ajili ya kwa sababu yale sana kwa kama ni marudio yamefupishwa tu kutokea kule mwanzo. Sasa watoto wetu si wenyewe wazazi, muda mwingine tunataka mtoto ajifunze mafundisho mwaka huu apate kipaimara.
Mmoja
Paroko akisema huyu hapati, unaanza huyu paroko huyu amezuia mtoto wangu nini na nini na nini na nini na nini na nini. Sisi wenyewe tunakuwa ni chanzo cha kudidimiza imani ya watoto.
wetu
Sawa jamani?
ndio
Yaani padre pia ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke kama wewe mwenyewe, ana dhamiri pia.
nyeu
Kwa hiyo mpelekea maneno magumu, unafikiri haumii?
hata muumiza
Fikiri mama yake angekuwepo hapa nasikia unavyoongea yale maneno kuhusu padre. Au wewe ndio ungekuwa mama wa padre, alafu nasikia watu wanaposema juu ya, ungejisikia.
naumia.
Lakini wewe ndio fundi wa kumsema padri.